Sasa naendelea kuhusu kudanganya na kudanganyika kuhusu korona. Sasa ndugu yangu, kuwa macho pia na kina babu wa Loliondo na wapambe wao. Yaani wazee wa siku hizi sio wale wa enzi za Mwalimu. Mara hii ataibuka babu na kikombe chake, atakiita mkorona, na tiba yake haitakuwa na mfano. Tutakifuata kwa udi na uvumba. Tutaambiwa ni sanitizer ya kunywa. Ila mara hii hatokubali jero bali buku, ile noti yenye kichwa cha Nyerere. Yaani korona haitaona ndani. Na tutaamini tu. Kuamini kila kitu bila kufikiri kutatuponza. Eti fulani asipojali na wewe hutojali, wakati roho ni yako mwenyewe. Unamkumbuka Shabani Robert? Alituonya tusiige bila fikra tukajishusha mizani. Yaani naona tunaelekea kuwa wepesi kama kanda la usufi. Ndugu yangu, utakumbuka kwamba Ulaya walifunga mashindano ya mpira wa miguu na michezo mbalimbali ambayo Waafrika wengi tunapenda kuangalia. Waliofunga michezo hiyo sijasikia wakiitwa wapinga michezo au wapinga Messi na Ronaldo. Wakazuia usafiri wa umma na wala sikusikia wakiitwa wapinga safari. Wakazuia mikutano ya kisiasa na mingineyo wala sikusikia wakiitwa wapinga demokrasia. Wakafunga shule na vyuo na wala sikusikia wakiitwa wapinga elimu. Wakazuia watu kwenda kazini wala sikusikia wanaitwa wapinga maendeleo. Bila shaka waliozuia watu kwenda viwandani hawakuitwa karakana ya Ibilisi. Lakini wanaosema msikusanyike makanisani wanaitwa wapinga Kristo. Sijui Askofu Ndugu Ruwaichi anamwambia nini Kardinali Njue kuhusu mikusanyiko hii. Papa Francis ameshayaona ya Italia. Unaona alivyosali Pasaka na watu 20 hivi tu. Haijawahi kutokea. Unadhani Papa akakosa sanitizer? Gavana pale Kenya amewasihi Waislamu wabaki nyumbani Ijumaa. Maka na Madina hakuendeki. Ukiona zinduna na ambari ipapo. Korona haina dini, waumini wana mapafu. Najua mambo ya imani yana utata mwingi, lakini pia yana wepesi wake. Kuna mahali Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Tena anasema ukitaka kusali jifungie chumbani. Yaani ni kama alijua wanadamu watakumbwa na korona na watahitaji kujitenga, self isolation, au kukaa karantini. Sala, dua au maombi hayazuiliwi na mahala. Hata tunayesali kwake hatumuoni wala kumshika. Si kwa macho haya yangu au yako, hata ukodoe kodo. Yeye anaona sirini, anaona moyo wako. Ukitaka kuona mtu anasali vipi, mpeleke karantini ya korona. Kuna watu walifunga Mandela gerezani wakadhani wamemaliza. Kumbe japo alikuwa jela, alikuwa mtu huru moyoni na akilini mwake. Kuta za gereza hazikuwa kikwazo. Alisali, aliandika na hatimaye akaibuka kiongozi wa mfano duniani kote. Hivi aliyetufundisha kwamba Mungu yuko mahala pote alidanganya? Tuwasaidie watu wawe na elimu pana. Uelewa mdogo nadhani ni changamoto kubwa. Ubinafsi pia unaweza kuwadidimiza maelfu kwa maslahi binafsi. Na maelfu yakishaathirika, wewe huwezi kubaki salama. Ubinafsi utakuwa na faida gani? Inasikitisha. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaona madhara ya kuhitimu masomo ya dini chekechea? Sasa kama tunathibitisha kwamba mikusanyiko ni chanzo kikubwa cha kueneza korona, tunatakiwa kufanya nini? Hili ni swali la chekechea. Lakini mbona linawahangaisha wasomi? Logic ulisoma ya nini? Hatujaambiwa kuna mikusanyiko yenye korona na isiyo na korona.
Unathibitishaje bila punji ya shaka kwamba mkusanyiko huu ni salama? Hakuna anayecheza kamari na maisha. Unasema Mungu yupo, kwani nani kasema hayupo? Na korona ipo. Tena wengine wanasema Mungu ndo kaleta korona. Huyo sijui ni Mungu yupi? Yaani Mungu akuumbe, halafu akuue. Jamani. Najua kuna changamoto kubwa sana ya kuwasihi au kuwalazimisha watu wabaki nyumbani. Yaani ni shida. Tutakula nini? Labda tulio mjini turudi vijijini. Tupande mchicha na sukuma wiki au yoga. Tufuge kuku, tutakula mayai. Au labda tupande viazi vitamu. Ila sijui kama vitaota haraka. Inawezekana korona ikachelewa. Mazao yetu yakastawi, tujaribu. Kwa wale wenye uwezo wa kuhifadhi nafaka na vyakula vingine, fanyeni hivyo. Ndugu yangu, jifunze pia kula senene na kumbikumbi. Ila hawa nao wana mbwembwe, kuja kwao hakutabiriki. Heri nzige kuliko korona. Nigusie sasa korona na safari. Ndugu yangu, kuna hili la level seat kwenye daladala zetu. Kweli linanipa tabu kwamba abiria waende tu waliokaa, wa kusimama hapana. Magari ni yale yale, barabara ni zile zile, na abiria ni wale wale. Kweli hii ni heri nusu shari kuliko shari kamili, na napongeza hatua hii. Lakini pia haitoshi, kwani kuna mita ngapi baina ya abiria moja na mwenzie? Kuwachukua waliokaa na kuwaacha waliosimama ni sawa na kusema wakusimama ndo labda wana korona, ilhali waliokaa wanapigiana chafya kama kawaida. Kuna moja nusura ni mhame kwenye daladala Mwanza. Kwenye bodaboda ndo usiseme. Mishikaki inaendelea. Mita mbili mbili na bodaboda wapi na wapi, kazi kweli kweli. Rais Museveni ameshapiga marufuku safari hizi. Yaani hata kama unampeleka mgonjwa hospitali sharti uwe na kibali. Kagame naye akiwa na waathirika zaidi ya 120 Rwanda, anaomba ushirikiano uendelee kupambana na korona. Kwa Kenyatta utatembea mchana, usiku baki nyumbani. Katika baadhi ya mikoa Kenya hata Kongo hakuna kuingia wala kutoka. Huko pia idadi ya waathirika imepindukia 200. Burundi wanaendelea kusakata kabumbu. Sisi ndo kwanza tunajipanga kwenda baa na saluni. Eti dawa ya korona ni Keivanti. Lakini korona imeshaokoa bajeti ya saluni. Wapo wanaohofia kushikwashikwa vichwa na nyuso, eti wanatumbuliwa chunusi au macho, eti wanawekewa vikope. Chunga utawekewa virusi. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha, na Afrika hakuna haraka. Furaha bila korona ndo hasa tunahitaji, tena kwa haraka. Kule Afrika Kusini kuna watu walikaidi amri ya kutokukusanyika, wakajikusanya kwenye harusi kama kawaida, huku akiimba anawakawaka anameremeta. Kilichofuata, maharusi wakiongozwa na MC na wapambe wao wakatiwa mbaroni na kumeremeta mikononi mwa afande. Nadhani fungate ilifanyika Lupango. Chezea korona wewe. Kumbuka pia kwamba wazungu na Wachina wenye uwezo mkubwa kisayansi, kiteknolojia na kiuchumi wanahaha. Mtazame Trump anavyofanana. Halafu amegoma kuvaa barakoa hadharani licha ya mkewe kusisitiza barakoa ni lazima. Sijui nyumbani kuna kalika. Hadi wakuu wa nchi zinazosemekana kuwa zimeendelea wameathirika. Korona haichagui rais wala mwanafalme, waziri mkuu wala mdogo. Imeingia Vatican itashindwa Kigangoni? Imenyanyasa New York itashindwa Nyamazobe? Kwa wale wenye uwezo wa kutibiwa ughaibuni, nao tutabanana humu humu hadi kieleweke. Watapita wapi? Watatibiwa na nani wakati majuu kumechafuka? Sasa nigusie taarifa za uongo na kweli. Habari za uongo jamani ni mbaya. Wengine wanapiga porojo kustarehesha baraza. Usisikilize kila kitu na kukiamini. Tena usisambaze uongo na umbea.
Jaribu kutafuta vyanzo vya habari vinavyoaminika. Ni vipi hivyo? Na kuachia wewe uvitafute. Lakini kama wewe unaangalia WhatsApp tu utapotea. Watafute watu walioenda shule kidogo mkaeleweshane. Wale mliojaliwa kwenda shule pia msiwe wachoyo. Fanyeni utafiti, chapisheni, elimisheni wenzenu, toeni taarifa sahihi na kwa wakati mwafaka. Tusijifanye hatuoni korona wala korona haituoni sisi. Tusiwe na roho za korosho wala za korona. Tusifiche vichwa vyetu mchangani mithili ya mbuni, ilhali ashakumsi matusi, simba anatuona makalio. Kumbuka, kuoza kwa samaki huanzia kichwani. Nayasema haya ili tuanzishe au tuendeleze mjadala wa kujitathmini na kupambana na korona. Na kama nimekosea, naomba nisahihishe. Hii ni hatari. Rais wa Ufaransa anasema hii ni vita. Kila mmoja sharti ahusike kukabiliana nayo. Huu ni mchango wangu. Nimeona na nimesikia mengi. Nimesoma na kujadili mengi. Nimepata maswali na taarifa mbalimbali kutoka Afrika na nje ya bara letu. Kwa ufupi ni kwamba janga linalowatesa wazungu kwao, kwetu huenda likatumaliza. Wana vifaa, sisi hatuna. Wana akiba ya fedha, sisi hatuna. Wana maghala ya vyakula, sisi hatuna. Yaani mimi na wewe hatuna. Madaktari bingwa, wauguzi na wafanyakazi wa sekta ya afya ni mara mia ukilinganisha na kwetu. Ni wengi sana Ulaya, lakini hawatoshi. Hospitali Marekani na Urusi zimeelemewa. Hapa wajibu wa serikali ni mkubwa sana kulinda raia wake. Nasi tuunge mkono serikali zetu. Wananchi tulinde nchi zetu, na waumini tulinde madhehebu yetu. Kumbuka, wenye nchi ni wananchi, wenye kanisa ni waumini, waliobaki ni watumishi. Tusiwe wabishi. Ulaya wengi wanatii serikali, wachache wanakaidi. Elimu na nguvu vinatumika. Hapa kwetu wengi wanakaidi, wachache wanatii na nguvu zaidi inatumika. Elimu kiduchu, bakora kwa wingi. Natumai unakumbuka ya Kenya. Kutoa elimu ni jambo moja, kuelewa ni jambo jingine. Sisi walimu, pamoja na kuamini kwamba wanafunzi wanaelewa, huwa tunawapima uelewa wao kwa kuwapa mitihani, majaribio, hata yale shtukizi. Sawa na kumfundisha dereva wa bodaboda kuvaa kofia ngumu. Ukiona bado anabeba kofia ngumu kama mzigo badala ya kuivaa kichwani, jua elimu haijafika. Nashangaa kusikia mtu anauliza kama ugonjwa unaweza kufika kijijini. Ni kijiji gani kisichopata mgeni? Au ni kipi ambacho wakazi wake hawatoki nje? Mwingine anasema dawa ya korona itapatikana Afrika, tena Bukoba. Na mtu anaongea kwa kujiamini. Je, hawa watu wameelewa nini? Wengine eti korona itaenda yenyewe, au eti tuizoee tu. Hapo ndo nachoka akili, mwili na roho. Napata mchanganyiko wa kichefuchefu, kwikwi na kiungulia. Korona itatokomezwa na elimu na maamuzi magumu ya kuitokomeza. Tusidanganyane. Naona mbinu tatu za kupambana na korona. Ya kwanza ni kubembelezana. Kwa mfano, kumwambia mwenzio tafadhali funika mdomo unapokohoa au kupiga chafya au epuka mikusanyiko. Ya pili ni kulazimishana. Kwa mfano, kupewa adhabu pale unaposhindwa kufunika mdomo au kukusanyika bila lazima. Ya tatu ni kukubali yaishe. Utafunika mdomo mwenyewe na utabaki nyumbani. Nyumba yako ikishika moto, hutobembelezwa kuuzima wala hutolazimishwa kuuzima. Utajiongeza mwenyewe, utakubali yaishe. Vivyo hivyo kwa korona. Rafiki yangu, kazi yetu ni moja, ni kutokomeza korona. Sisi pia tuwe wamoja. Maneno ya Mwalimu Nyerere dhidi ya nduli yatuongoze pia dhidi ya korona. Sababu tunayo, Uwezo tunao na nia tunayo. Korona itakwisha. Penye nia pana njia. Sasa natoa pole na kongole. Nawapa pole sana wote walioambukizwa na korona, pamoja na ndugu, jamaa, rafiki na wote walioguswa na janga hili. Wale wanaoumwa na watakieni afueni na kupona kabisa, tena haraka. Waliotangulia mbele za haki wapumzike kwa amani. Nawapongeza kwa dhati wanaohudumia watu walioambukizwa na korona. Naomba serikali, sekta binafsi na jamii iendelee kuwapa msaada wa hali na mali ili wajikinge na kuwakinga wengine. Nachelea kusema huenda wauguzi wakawa mashahidi nambari moja katika karne hizi. Kongole madaktari wetu. Ni upendo ulioje wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya mwenzie. Tujikinge, tuwakinge wengine na tumuombe Mungu atuondoshee hili balaa. Na sadiki Mungu mweza yote atatuvusha salama. Waafrika tusipuuze wala kuichekea korona. Tusiwabeze wazungu eti ni dhaifu, wala kuwacheka Wachina kwa kuwaita vikorona. Dhambi ya ubaguzi haiishi. Ubaguzi ni ukorona. Waungwana hatuchekani, na mwenye macho haambiwi tazama. Tena tumshukuru Mungu, kuna watu tunaambiwa wanapona korona. Hii ni habari njema. Ukipata korona haina maana kwamba ndo basi. Waziri Mkuu wa Uingereza kapona korona. Huenda bahati ya mtende ikakuangukia. Nafahamu bado kuna watu wana hasira na wale waliotutawala, yaani wakoloni. Nasikia wanataka kutumaliza kwa kutushushia korona. Hili siliamini katu. Eti wazungu walishindwa na sasa wanajaribu tena. Wachina nao wanajaribu bahati. Eti mara hii si ukoloni bali ukoroni, au ndo ukorona wenyewe. Umoja ni ushindi. Tushikamane, tutavuka salama. Vita kuu ya kwanza ilikuja ikapita, ya pili ikaja na kupita, ya tatu itapita. Lakini huu si muda wa kuweka silaha chini. Ndugu yangu, nakumbuka mara ya mwisho tulionana nilipokuwa nafundisha chekechea St. Michael's Otiende, Nairobi, Kenya, na shule ya msingi Kibera huko huko Nairobi. Hapo nimekwisha kufundisha shule ya msingi Kemondo na shule ya sekondari Kashozi au Katerero huko Bukoba, Tanzania. Nilijiendeleza nikafundisha pia shule ya lugha Hekima Nairobi na chuo cha Mitume wa Yesu kilichopo Nairobi pia. Nilipotoka hapo nilihamia Tanzania, nikafundisha chuo cha ufundi Kashasha Bukoba na baadaye chuo cha afya Bugando Mwanza. Niliongoza semina za taaluma ya maendeleo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Mtakatifu Agustino Tanzania kilichopo Mwanza, chuo kikuu cha Vechta Ujerumani na chuo kikuu cha Innsbruck Austria. Ama kweli ukishambatana na elimu huwezi kumwacha, si kwa maradhi wala kwa dhiki. Nilijaliwa pia kuhudumia kama mkuu wa idara, mkuu wa kitivo na kwa muda kama naibu makamu mkuu wa chuo taaluma. Sasa nahudumu kama katibu mtendaji wa shirikisho la vyuo vikuu Katoliki na taasisi za elimu ya juu Afrika na Madagaskar. Kwa sasa likorona limeniweka nyumbani, lakini elimu lazima iendelee kutolewa hata kwa mtandao. Nasikia hata wengine hapa hawajui wafanye nini wakiwa nyumbani. Chemsha bongo, badili korona kuwa fursa. Hitimisho. Mwenzangu, usishike tama wala kukata tamaa. Fanya kazi kwa bidii, fanya mazoezi stahiki, soma bila shida, endeleza mawasiliano, lakini simu zetu zitusaidie zaidi badala ya miguu yetu. Tabasamu na usisahau kusali. Korona itapita, sisi tutapeta. Kumbuka akili ni nywele, kila mtu ana zake. Na akili ya mwenzio changanya na yako. Chonde chonde, usijishike macho, pua wala mdomo. Ndimo hasa virusi vinajipenyeza. Hali kadhalika usishike macho ya mwenzio, pua wala mdomo wake Kwa sababu hiyo hiyo. Mwisho kabisa, wasalimie Angola, wasalimie Cameroon, wasalimie Misri, wasalimie Zimbabwe, wasalimie na wengine wote. Waambie mimi si jambo na ninawapenda sana. Nakutakia hekima, amani, ujasiri na afya njema. Nduguyo George Mutalemwa.